Hivi vitambulisho kama ambavyo mnavisikia ama mnavisoma vinasema vitambulisho vya uraia ni dokumenti muhimu sana. Unapokuwa na kitambulisho hiki ndicho kithibitisho cha kukuonesha kwamba wewe ni raia. Sasa ni kitambulisho ambacho hatutarajii akitumie mtu mwingine tofauti na wewe. Na kwa sababu ya maana ya kitambulisho ni kukutambulisha wewe. Sasa bado kuna tabia ya watu wanatoa vitambulisho vyao kumsaidia mtu kwa shughuli mbalimbali za kiserikali ama za binafsi. Niombe sana, vitambulisho hivi vinagawiwa, kwanza mkavitunze, lakini pili, unapovitunza lazima ujue ni kitambulisho cha uraia wako. Hiki kitambulisho kinakutofautisha wewe na Mkenya, wewe na Mganda. Watanzania ama Waafrika tunafanana. Wewe ulioko Chunya hapa kuna kabisa yuko sehemu nyingine. Ni kitambulisho peke yake kinaweza tukaweza kuona na tukajua kwamba sio wewe ama sio yeye. Vitambulisho hivi tutunze. Ile tabia ya kusajiliana laini sidhani kama inaendelea sasa hivi, lakini serikali bado itaendelea kutoa vitambulisho hivi kwa wananchi wote ambao wana sifa za kupewa vitambulisho hivi, wajitahidi kupata vitambulisho. Tunajua hapa katikati kasi ilikuwa ni ndogo, lakini kama mnavyoona vitambulisho mkijisajili vinapatikana. Wito kwa maafisa wanaoshughulika na vitambulisho vya NIDA watoke sasa, waende wawafuate wananchi waliko, wasisubiri wananchi ofisini, waende vijijini wakawaandikisha vitambulisho huko huko waliko, na wale wote ambao watakuwa na sifa vitambulisho viendelea kuja kama ambavyo vimeendelea kuja. Mimi niwaombe vitambulisho 77,000 na kitu kama sijasahau ni vingi, tusiviache kwenye ofisi zetu za kata. Kwa yeyote ambaye alijiandikisha, orodha ya vitambulisho vyote hivi ibandikwe kwenye ofisi za kata, ili mtu aende akaone kitambulisho chake kimekuja, kwa sababu huwezi kupeleka watu wote waende, kuna wengine vitambulisho havijaja. Kwa hiyo majina hayo yote kulingana na vitabu vilivyo navyo yabandikwe, wasome, waone jina lake, aende achukue kitambulisho. Nendeni mkachukue vitambulisho hivi, visikae kwenye ofisi za serikali. Itakuwa haina maana kama mmeletewa vitambulisho alafu bado mnaviacha kwa mtendaji. Kwa hiyo baada ya zoezi hili, lakini kuwa mmekuwa mkiendelea kuvifuata, muende mkavichukue na vitoe kwenye ofisi zile, lakini zaidi ya yote mvitunze. Wale ambao wana sifa ya kupata vitambulisho na hawajapata waendelee kujiandikisha ili waweze kupata vitambulisho. Na nimewaagiza maafisa wa NIDA wasibaki ofisini, waende watoke, waende kwa wananchi waliko wakawaandikishe. Hiki kitambulisho ni haki yako Mtanzania. Mtanzania ambaye amefikisha umri wa kupewa kitambulisho hiki kwa miaka 18 kwenda juu ana haki ya kuwa na kitambulisho hiki. Kwa hiyo tupeane taarifa, lakini tupeane elimu. Kuwa na kitambulisho hiki ni jambo moja, lakini kukitunza na kukitumia kwa usahihi ni jambo lingine. Kwa hiyo niombe sana mwende kwenye ofisi za kata mkachukue vitambulisho vyenu. Kama kitambulisho chako hakijafika, endelea kusubiri, kitakuja kwa wakati mwingine.
Kwa kutambua kazi kubwa tuliyokuwa nayo, ofisi ya NIDA kwa nyakati tofauti tofauti ilifanikiwa kuzunguka tarafa zote mbili, kata 20 na vijiji 43 katika kufikia malengo ya serikali ya kufanya usajili wa wananchi wote. Ndugu mgeni rasmi, ofisi yetu imefanikiwa kufanya usajili wa wananchi 97,304 na kati ya hao waliopata vitambulisho kwa awamu ya kwanza ni 15,072, ambapo vitambulisho hivyo viligawiwa ngazi ya kata.
Na kwa wananchi ambao hawakufanikiwa kupata vitambulisho, tuliendelea kuwapatia namba za NIDA. Na kata ya Chokaa kwa sasa ambao tunazindua vitambulisho vyao kwa kipindi hiki tumefanikiwa kupata vitambulisho 5451. Ndugu mgeni rasmi, leo tuna furaha kubwa ya kukutaarifu kuwa serikali yako inayoongozwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan imeleta jumla ya vitambulisho 77,315 ambayo ni idadi kubwa zaidi kwa ajili ya kuwasambazia wananchi wa wilaya ya Chunya. Mama Samia Suluhu Hassan hoye! Ndugu mgeni rasmi, ni matumaini ya ofisi yetu, ofisi ya NIDA wilaya ya Chunya, kuwa kwa mwendo huu wa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan hadi kufikia mwakani 2024 kila mwananchi anayejiandikisha atakuwa amepata kitambulisho chake cha taifa.